Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu TV, siku ya leo bimashiatillahi taala tumekuja na mada nzuri kabisa ambayo kila atakayefuatilia na kuisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida ndani yake ambayo anakwenda kuipata katika siku hii ya leo. Na kama ilivyokuwa ada katika darasa zetu hapa kwamba vipindi vyetu ni adhkari pamoja na dua, na tunafanya hivi ili kuwafanya watu wa mawaumini kwamba tuache kwenda katika njia ya kishirikina na badala yake twende katika njia sahihi ya kumuomba na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nawaleteeni dua ndugu zangu. Lakini dua hii kitu kimoja, usije ukawa unaifanya nyumbani kwako kama hujiamini. Kama nyumba yako ina mazonge umeyaweka, basi tafadhali kwanza anza kuyatoa yale mazonge, kisha baada hapo ndo ifanye hii dua, kwa sababu ni kali na inakwenda kusachi kwa haraka sana, inakwenda kufanya mambo kwa haraka sana. Kwa hiyo ni vyema kama unajiona wewe mwenyewe una mazonge mazonge yako, ni vyema ukaacha, usifanye, fanya tu mambo mengine. Maana kuna mtu mwingine anaweza akachukua hii afanye, lakini bahati mbaya kwamba kuna mavitu tayari ameshaweka katika nyumba yake. Kuna mavitu mabaya, pengine mazindiko mabaya tayari kishaweka katika nyumba yake. Kwa hiyo kama una mavitu kama hayo, basi dua hii usiende kuifanya, kwa sababu unaweza ukapata madhara wewe mwenyewe kwa kufanya hayo wengine unayofanya. Kwa hiyo ni vyema kama una hali kama hiyo, basi ni kuacha tu, fanya mambo yako mengine. Lakini kama unajiamini kwamba iko safi na wewe mwenyewe una jambo baya ambalo umelifanya na wewe mwenyewe sio mtu mbaya, ifanye biidhnillahi taala. Ila kama itakuwa wewe mwenyewe ni mchawi, wewe mwenyewe mtu wa sihiri, bi maana kwamba unatoka usiku kwenda kuwasumbua watu usiku, ama nyumba yako kuna vitu umeviweka ambavyo si vizuri, basi hii achana nayo, usifanye. Kwa nini tumeileta hii? Hii kazi yake ndugu yangu katika imani, kwanza ni kinga, kazi ya kwanza. Lakini pili, inakwenda kuvuta riziki katika nyumba, inakwenda kuvuta riziki katika nyumba. Na hii kama utakuwa unaifanya mara kwa mara nyumbani kwako, kwanza unaimarisha ulinzi katika nyumba yako, la kwanza. Lakini pili, vinaondoka vile ambavyo kwamba vitu vibaya, mambo ya sihiri, mambo ya mashaitani, si vile vyote vibaya vibaya vile vyenye kudhuru vinaondoka katika nyumba yako. Lakini vile vile inakaribisha na inaleta kheri katika nyumba yako, kwa maana katika nyumba yako kama kuna mabinti ambao hawajaolewa na wewe mara kwa mara unasoma dua kama hizi, basi inshallah kwa uwezo wa Allah utapata riziki ya ndoa. Kama kuna magumu katika nyumba yako, basi bali magumu Mwenyezi Mungu atakuja atayaondosha biidhnillahi taala. Kama una watoto wako ndani wanasoma skuli, basi Mwenyezi Mungu atajalia katika masomo yao kwa dua ambazo kwamba kila wakati utakuwa unazifanya, Allah anaweza akajalia kheri, basi watoto wako hata katika masomo yao akafanya vizuri katika masomo kupitia katika dua hii. Kwa hiyo nikushauri ndugu yangu, nataka uichukue hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ichukue kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kwenda kuitumia. Mimi hapa nitakusomea vipande kwa vipande, vipande kwa vipande, vipande kwa vipande, ili mradi uweze kuvichukua na kuviandika na ukawa unaisoma mara kwa mara dua hii. Itakuwa bora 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 sana. Yaani kama kuna siku ambayo nimekuletea dua muhimu sana, basi hii ni mojawapo ndugu yangu, usije ukaiacha hata siku moja. Nitakusomea vipande vinne. Nitakusomea vipande vinne na kila kipande nitakirejea mara tatu. Nitakusomea vipande vinne na kila kipande nitakirejea mara tatu. Maana yangu wewe uweze kuichukua na uende ukaifanyie kazi. Twende sasa tukaisome. Na hapa nitakueleza kwamba yule mtu ambaye sasa hawezi kusoma hii dua hii anafanyaje? Nisikilize kwa makini sana. Yule ambaye hawezi kusoma dua hii anafanyaje? Basi kuna utaratibu unaweza ukaufanya biidhnillahi taala. Yule ambaye hawezi kusoma anaweza akatumia kwa njia ya kuandika. Sasa unaweza ukaiandika hii kama kombe fulani, alafu baada ya kuiandika unaweza ukatumia kwa njia ya kukoga. Unaandika alafu unatumia kukoga, sio mbaya katika hilo. Kwa yule ambaye hawezi kabisa kusoma anaweza akatumia hiyo, na kama atakuwa mtu mwenyewe ana maradhi ya muda mrefu anamsumbua, amesumbuka sana na bado mpaka leo hajapata matibabu, basi anaweza vile vile kutumia katika kama kombe, kisha akataka katika maji akanywa biidhnillahi taala kupitia dua hii.
Mujarab sana, na hivyo ndivyo ambavyo anaweza akatumia, na hii anaweza akatumia Muislamu na anaweza akatumia hata yule ambaye asiyekuwa Muislamu, kwa sababu maradhi, shida haina Muislamu na wala hakuna yule ambaye asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo yule asiyeweza basi anaweza akatumia kwa mtindo huo, kwa sababu hata mimi wako baadhi ya watu nilishawahi kuwaandikia hii, na hata wengine hapo hapa wako nje ya nchi. Kwa mfano kuna mtu yuko Brazil, niliwahi kumtumia hii kwa njia ya WhatsApp na nikamwambia akaiprinti, kisha baada hapo aanze kuitumia, na kweli nilimtumia akaiprinti, baada hapo akaanza kuitumia. Kwa hiyo hakuna mushkeli katika jambo hilo. Twende sasa nikaisome, nitaisoma kila kipande, nitakirejea mara tatu, nitakirejea mara tatu, maana yangu wewe uichukue na uende ukaifanyie kazi. Naanza hii, unaanza kama ifuatayo. Utasema bismillahi, bismillah, bismillahi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii Allahu akbar inarudiwa hapa mara tatu. Allahu akbar inarudiwa mara tatu. Kwa hiyo bismillahi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala adyanihim wa ala amwalihim. Alfa bismillahi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mbona neno hilo? Narudia tena neno hilo. Hii ni sehemu ya kwanza. Unasema bismillahi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu. Alafu aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala adyanihim wa ala amwalihim. Alfa bismillahi, alfa bismillahi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu. Kisha baada ya hapo sehemu ya pili unasema tena aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala adyanihim wa ala amwalihim. Alfa bismillahi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hiyo mara ngapi? Hiyo mara ya pili. Hiyo ni mara ya pili, unarudia tena. Alafu unarudia tena mara tatu, unasema tena mara tatu, unasema tena aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi. Waqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ashabi wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala adyanihim wa ala amwalihim. Alfa alfi alfa alfi alfi. Sikiliza sehemu hiyo. Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala adyanihim wa ala amwalihim. Alfa alfi alfi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hiyo ni sehemu ya tatu. Hiyo ni sehemu ya tatu. Twende katika sehemu ya nne sasa. Tumaliza sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, twende katika sehemu ya nne. Dua hiyo hiyo moja, sio nyingine. Alafu nasema tena bismillahi wa billahi wa minallahi wa ila Allahi wa ala Allahi wa fillahi wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Narudia tena sehemu hiyo, na kabla sijarudia hapa niwakumbushe ndugu zangu Waislamu, leo tuko siku ya Alhamisi ya tarehe 16 mwezi huu wa 7 2026. Leo tuko ndani ya mwezi mosi Muharram, nini Safar, mfungo 5. Niombe ndugu zangu Waislamu, tuko ndani ya mwezi wa 7 na bado tunaendelea na harambee yetu kwa ajili ya kuchangia kamera, tupate kamera kwa ajili ya kuendesha vipindi vyetu hapa katika YouTube na hata katika mitandao yetu mingine ya kijamii, kwa sababu chaneli yetu ishakuwa kubwa, lakini bado tuna uhaba wa vifaa. Kamera ambayo tunahitaji sasa hivi ni kubwa, na bei yake kwa bei ya mtumba inauzwa milioni 1 kama na 800,000 hivi. Nimetoa wito kwa mtu ambaye anaweza akaitununulia peke yake, mtu mmoja sio mbaya. La imeshindikana, basi kuna mtu anaweza kutoa laki, 200,000, 300,000, sio mbaya. Ama kuna mtu anaweza kutoa 10,000, 20,000, 30,000, sio mbaya katika hilo. Na tumeweka azma sasa hivi kwamba kila siku angalau tupate laki hii moja kwa ajili ya jambo hili, na inshallah kila anayetoa basi hatumwachi hivi hivi, na sisi zawadi yetu tunamfanyia dua mtu huyo, wallahi lazim tunamfanyia dua mtu huyo. Na ndio maana kila anayetoa basi huwa kuna daftari maalum tunaandika kiasi alichotoa, tunaandika namba yake ya simu, tunaandika na jina lake. Na hata hivyo mwisho wa siku tutawapigia simu watu hawa kwa ujumla wote kwamba kuwafanyia dua yao ile ya pamoja. Japo kwa kila siku tunafanya ambazo mtu akitoa tunafanya, lakini ipo siku ya mwisho kabisa tutakwenda kufanya ile dua ya pamoja kwa hao kulifanya jambo hili. Kwa hiyo niombeni ndugu zangu Waislamu, Alhamisi ya leo basi usikubali ipite hivi hivi.
Kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, basi unaweza kutumia katika namba hizo ambazo unaziona katika mkanda wetu hapo inshallah. Namba ya kwanza hiyo ni Airtel 0788905151, na namba ya pili hiyo ni Tigo 0773110001, na jina inakuja Ali Athmani. Jina inakuja Ali Athmani. Kwa hiyo ni hivyo ndugu zangu Waislamu, tufanye jambo hili hima inshallah, ikiwezekana basi ndani ya mwezi huu wa saba iwe tayari hiyo kamera imepatikana kwa ajili ya kuendeshea dawa zetu, vipindi vyetu mbalimbali vya misikitini na katika darasa zingine mbalimbali biidhnillahi taala. Tumeishia katika sehemu ya nne. Tumeishia katika sehemu ya nne ambayo tumeishia hapa, bismillahi wa billahi wa minallahi wa ilallahi wa ala llahi wa fillahi wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Baada ya hapo unaendelea tena unasema bismillahi ala dini, bismillahi ala dini wa ala nafsi wa ala auladi, bismillahi ala mali wa ala ahli, bismillahi ala kulli shay'in a'tani rabbi, bismillahi rabbi samawati sab'a wa rabbil ardhina sab'a wa rabbul arshil azim. Narudia tena, unasema bismillahi ala dini wa ala nafsi wa ala auladi, bismillahi ala mali wa ala ahli, bismillahi ala kulli shay'in a'tani rabbi, bismillahi rabbus samawati sab'a wa rabbul ardhina sab'a wa rabbul arshil azim, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismi shay'un fil ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Hapa utarudia mara tatu. Hapa utarudia mara ngapi? Mara tatu. Unarudi tena sasa, unaanza tena hii bismillah tena, unarudia tena, unasema bismillahi ala dini wa nafsi, bismillahi ala ahli, bismillahi ala dini wa nafsi, ala bismillahi ala dini wa ala nafsi wa ala auladi, bismillahi ala mali wa ala ahli, bismillahi ala kulli shay'in a'tani rabbi, bismillahi rabbi samawati sab'a wa rabbil ardhina sab'a wa rabbul arshil azim, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismi shay'un fil ardi wala fi samai wa huwa as-samiul alim. Hiyo ni sehemu ya tano katika dua yetu. Hiyo ni sehemu ya tano katika dua yetu. Baada ya hapo unaendelea tena katika sehemu ya sita. Unasoma tena, unasema bismillahi khairul asma'i, bismillahi khairul asma'i fil ardi wala fi samai, bismillahi uftatihu wa bihi ikhtatimu, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu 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 rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu a'azzu wa ajallu wa akbaru mimma akhafu wa ahdharu. Hiyo ni sehemu ya tano katika sehemu ya dua yetu. Baada hapo nasema bika Allahumma a'udhu min sharri nafsi wa min sharri ghairi wa min sharri ma khalaqa rabbi wa dhar'an wa bar'an, bika Allahumma ahtazimuhum wa bika Allahumma a'udhu min shururihim wa bika Allahumma adra fi nuhulihim wa qaddimu baina aydihim wa aydihim wa qaddimu baina yadayhi wa aydihim. Hiyo ni sehemu ya sita ya dua yetu. Baada hapo nasema bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hapa hii kwenye qul huwallahu ahad utarudia mara tatu. Baada hapo nasema dhalika an shimalihi wa an shimalihim, dhalika an shimali wa an shimalihim, wa mithla dhalika an amamihi wa amamihim, wa mithla dhalika min khalfi wa min khalfihim, wa mithla dhalika min fawqi wa min fawqihim, wa mithla dhalika fi tahti wa min tahtihim, wa mithla dhalika muhtu bihi bi wa bihim. Allahumma inni as'aluka rabbi, Allahumma inni as'aluka li wa lahum min khairika bi khairika alladhi la yamlikuhu khairaka, Allahumma ja'alni wa iyyahum fi ibadika wa iyadhika wa iyalika wa jiwarika wa kanafika min sharri kulli shaytani wa sultanin wa insin wa janin wa baghin wa hasidin wa sab'in wa hayyatin wa aqrabin wa min sharri kulli dabbat anta akhidhu bina binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Hiyo ni sehemu ya saba katika sehemu ya dua yetu. Baada hapo nasema hasbi Allahu hasbi rabbu min almarbubin, hasbi al-khaliq Almakhluqin, hasbi arraziqu min almarzuqin, hasbi assatiru min almasturin, hasbi annasiru min annasirin, hasbi alqahiru min almuqahirin, hasbi alladhi huwa hasbi hasbi man lam yazlu hasbi, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu min jami'i khalqihi, inna waliya Allahu alladhina nazala alkitabi wa huwa yatawalla salihin, fa idha qara'ta alquran ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, wa ja'alna ala qulubihim akinna an yafqahu, wa idha wa fi adhanihim wa qara'an, wa idha qara'ta rabbika fi alqur'ani wahdahu walau ala adbarihim nafur. Unaendelea hivyo. Baada hapo unasema wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Hii ndio dua yetu, unakwenda kuisoma kwa mtindo huo, unakwenda kuisoma kwa mtindo huo. Wallahi ladhim, mimi nikuombe ichukue na nenda kaifanyie kazi, utakwenda kuona maajabu makubwa sana kupitia katika dua hiyo. Yule mwenye kuitaka hii basi, kama utaungwa katika grupu letu la dua na ndoto kule, unaweza ukalipata dua hizo. Lakini kwa kukusaidia vile vile, kama unataka unahitaji yote, basi unaweza ukanicheki WhatsApp, basi naweza kukutumia dua hii inshallah. Lakini sasa kazi yake kubwa kuiandika si maskhara Sheikh, ni hivyo. Kwa hiyo inshallah ichukueni hiyo na nenda kaifanyie kazi dua hiyo biidhnillahi taala. Utaisoma mara ngapi? Unaisoma kwa mara saba, utasoma mara saba, na kama ukitumia kuoga basi utaoga mara saba vile vile biidhnillahi taala. Hiyo ukifanya katika nyumba yako, wallahi ladhimu, na kwenda kusafisha kila kitu kibaya kinaondoka katika nyumba yako, kila mazonge yanaondoka wewe katika nyumba yako baada ya kusoma dua hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.